Guys, mnaona huyu mwanamke ako hapa anaitwa Esther Gathii. Guys, venye tunaongea saa hizi huyu mwanamke hayuko. And guys, let me tell you, this is a very very sad story. Sasa Esther na bwanake walikuwa wanaishi pale Kisii, inaitwa Daraja Mbili, Kisii Daraja Mbili. Hapo ndio walikuwa wanakaa. And guys, bwanake, the husband to Esther, alitoka akaenda nje akakuja na petroleum, na venye alifika pale mfanyikazi akamuona na petroleum, akasikia ikinuka, so akamuuliza petroleum ya kufanya nini, na cause hao wamekuwa na ugomvi, so ule mfanyikazi ni kama ali experience kitu yenye haikuwa nzuri, cause inasemekana kuwa huyu bwana na bibi yake Esther wamekuwa wakifight for a very very long period of time, so hawajakuwa wakisikizana. So mfanyikazi akatoka akaenda kwa shop, akaacha bwana huko na bibi yake hapo kwa nyumba. So venye aliwaacha, bwana alienda akafunga bedroom na nje, na bibi alikuwa huko ndani. Akachukua ile petroleum akaanza kumwaga kwa nyumba, alafu akaenda akafungua gas. So akaakisha kiberiti. Bahati mbaya ile nini juu ya petroleum, guys, mnajua it's flammable, yani ni kitu yenye ina explode. So venye alinini kulikuwa na gas, alafu pia petroleum ililipuka. Okay? Lakini haikuwa ilipuke yeye impate, yeye alipatwa bahati mbaya. So venye bibi alikuwa pale na kulikuwa kumefungwa, bibi alijaribu kuscream, akajaribu kupiga nduru atoke, but it was just in vain. Hivyo ndivyo Esther aliburn to death. Guys, it's a very very sad news kuona mwili ya Esther inatolewa pale kwa nyumba, imechomeka, yani imeisha, inakaa makaa. And guys, to hear the cry, guys, hata saa hizi mi venye nimekaa nasikia tu hizo sound za watoto wakilia. Mama yao ameenda hivyo, mama yao amechomwa hivyo na baba yao. And let me tell you guys, the funny thing ni ati venye huu mwanaume ali-explode, venye hii ili nini ile moto ililipuka ikamchoma, mwanaume hakukufa, lakini guys, alikuwa hizi nyama venye alichomeka, yani zilikuwa, alikuwa amechomeka mpaka zingine zinaanguka chini. Yani huku ukimwangalia anakaa white, anakaa white huku guys, nitawekea hiyo picha hapa mtaona nyama, yani venye ile moto ililipuka ilimchoma. Okay? Inasemekana kuwa hata alitoka kama anakimbia na ile moto, yani ilikuwa imejaa kila mahali, but bahati nzuri akakuwa ametoka. And let me tell you guys, watu hawakuwa wamejua what have really really happened. So venye walimuona, unajua watu hata sasa hata hawakujua wamejua kama ni yeye amechoma bibi yake ama ni gas imeexplode ikachoma nyumba. So watu hata walikuwa tu wanamwambia kuja tukusaidie, kuja tukusaidie. Ha? Mwanaume ako tu pale ako stranded, hata ni kama maybe yani hakuwa in his senses, okay? Ni kama hata akili yake haikuwa sasa, haikuwa inashika, 'cause unamuona tu kwa hiyo video anazunguka tu hapo, hakuna mahali anaenda, anazunguka anazunguka, ako tu stranded pale, hajui afanye nini, hajui atoroke, hajui aende wapi, aende hospitali. And let me tell you guys, mimi mambo zingine huwa tuna ni sasa, huyu ni mwanaume mzima, instead atoke aache familia yake pale na amani na bibi yake, eh? Yeye mwenyewe anaenda pale, anaenda kumchoma. Sasa maisha yake itakuwa aje? Saizi amejichoma. Mwisho mwishowe ataend up in jail. Hawa watu wamekuwa in conflict. Inasemekana kuwa huyu mwanaume alikuanga na mwanamke huko nje na alikuwa amekuja akamwambia bibi yake anataka divorce, but bibi yake akakataa na akakataa kabisa kumpatia divorce. Cause yeye huyu mwanamke alikuwa anapenda familia yake. Guys, hata mkienda kwa page ya huyu mama ya TikTok account, guys, mtaona venye huyu mwanamke alikuwa anasifia bwanake. Guys, hata Father's Day alimwishia akasema, "My husband, happy Father's Day to you." Baba ya watoto wangu. So that means huyu mwanamke alikuwa na upendo sana kwa familia yake. She was just there for the family. Venye tu mnasikianga guys, ukiona yani imekuwa too much, Heli utoke. Usikuja kukufa pale ama watoto wako wakufe pale ama ujeruhiwe ukuwe yani utakuwa kiwete ama ufanyiwe kitu mbaya, maybe umwagiliwe hata acid macho, ukuwe kipofu uoni.
Ubaki kwa uchungu. Let me tell you guys, saa hizi ule mwanaume maybe yeye alikuwa anafikiria he is on safe side, okay? But wapi? Saa hizi yeye ndio amebaki na shida. 'Cause guys, nawaambianga kitu moja. Hata kama unataka kufanya revenge, fikiria, think twice. Kuua mtu hiyo sio revenge nzuri. Acheni niwaambie revenge nzuri kwa hii dunia ni nini. Kama umekosana na mpenzi wako, nisikizeni hapa tafadhali. Kama umekosana na mpenzi wako ama kama umekosana na mtu unafeel ulikuwa unampenda sana na unafeel it's the high time muachane kabisa, venye mnasemanga heri mmoja wetu akufe. Sasa usisemange hivyo, sema hivi, heri mimi niende na Mungu anisaidie nifanye kazi kwa bidii, Mungu anibariki nipate pesa mingi, nipate life nzuri, nipate mwanaume mzuri, nipate bibi mzuri, na ule sasa mwenye umeacha ex wako akuwe wa kushuhudia, akuwe wa kufanya ushuhuda. Unaona? Sasa ule mwanaume angetoka, kama alikuwa amepata mwanamke mwingine, angetoka tu pale roho safi, aende afanye bidii, bibi yake tu kweli akuwe, cause sasa maybe yeye tuseme bibi ndio alimfanyia vibaya, akuwe tu pale anakaa chini anamwangalia anasema we, na ule kweli alikuwa bwanangu. Na wewe unakaa pale anasema na kweli ule alikuwa bibi yangu. Na ningekuwa wapi kama ningekuvumilia na huyu mwanamke, ningekuwa wapi? Hiyo ndio revenge nzuri watu wangu. Hiyo ndio kitu yenye itafanya mtu aumie milele. Lakini kumuua, my friend, wewe ndio utabaki ukilia, wewe ndio utabaki na uchungu. Ule mwanaume saa hizi ako hospitali, ha? Ako hali mahututi. Lakini kama ako hali mahututi, nani amebaki na shida? Yeye ndio anasikia uchungu saa hizi. Bibi yake alisikia uchungu na ikaisha tu haraka haraka. Si ati ni uchungu ili take long, ni uchungu tu, ilikuwa ni uchungu maybe 1 hour na ikaishia hapo. Lakini sasa huyu mwanaume atasikia uchungu milele. Na amefanya vibaya cause unajua amepea bibi yake uchungu kidogo, lakini sasa watoto wake wale damu yake, yani wao ndio ameweka ile uchungu ya milele. Cause wale watoto wataishi kusema sasa ni kitu gani baba yetu alifanya. Wale watoto watasikia uchungu milele na milele. So ameweka uchungu mahali haikuwa inafaa. Ameweka uchungu instead ya ampunish ule mwenye amemkosea, amepunish watu wengine, amepunish wazazi wa huyu msichana. Yeye mwenyewe amejipunish, amepunish watoto wake. Lakini mwenye sasa huyo hajampunish kitu. Cause ule okay, amesikia yako kwa uchungu kadogo, lakini yeye ameenda mbinguni. Alafu guys, si tunasikianga like wewe ukiuliwa, mtu akikuua ama ukiua mtu mwingine, dhambi zako zote zinaenda kwake. Sasa huyu mwanaume amebeba dhambi za ule bibi yake. Guys, it's very sad. Sometimes tukifanya mambo, acheni tufikiriange twice. Ni mapenzi gani haya watu wangu ya kuuana? Ni mapenzi gani? Si tufikirie, let's think twice. Guys, kuna kusameheana na kumove on. Unasamehea mtu, unamwacha, unaenda hata kama utaanza from scratch my friend. Hukuzaliwa na kitu. Unaweza anza from scratch na you make it. Imagine vyenye wewe uligrow ukaanza kujaribu life one by one. Na saizi mahali huko Mungu akakuwa amekubariki hivyo na ulikuwa mdogo. Saizi ukaanza from scratch, useme saizi mimi najihesabia ni kama niko mdogo, ndio nimeanza life, ndio nimeanza kujua. Uanze hapo, utaenda mbali. You'll go far. So let's think twice before we do something guys. Mimi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye. Much love.